Jambo mtazamaji wa Top Plus TV popote pale ulipo, wakati huu ambao ni mzuri kabisa, saa 5 mpaka pale saa 6 kamili, unayo nafasi nzuri kabisa wewe mwanamke unayetazama sasa hivi, lakini unaweza kuwa ni baba, unaweza kuwa ni binti, kuweza kuyafahamu mambo kadha wa kadha yanayohusu wanawake katika swala zima la ujasiriamali. Hii ni Tunu ya Mwanamke na mimi naitwa Tina Mtua, karibu sana. Na siku ya leo kama kawaida na kutafutia vitu vilivyo vizuri, lakini pia na kutafutia walimu na wataalam mbalimbali wa mambo mbalimbali kibiashara, kiuchumi, ili kuhakikisha tu kwamba na wewe mwanamke ulioko nyumbani ambaye unaona kwamba labda kwa namna moja ama nyingine kwamba huwezi kufika popote, huwezi kufanikiwa kwa lolote lile, basi Tunu ya Mwanamke inakuinua na kukupeleka mahali ambapo utasema hakika na mimi nimefaulu. Ndani ya studio niko na mgeni. Habari?
Salama tu mama.
Mambo?
Safi.
Mzima wewe?
Poa kabisa.
Mtazamaji wangu anatamani kukufahamu jina lako, unatokea wapi, kwa nini uko ndani ya studio siku ya leo katika kipindi kihususi kabisa cha Tunu ya Mwanamke.
Yes, kwa majina ninaitwa Lucy Emmanuel, lakini najulikana sana kama Lucy Makeki. Mimi ni mtengenezaji wa keki, napatikana Tabata Kinyerezi. Niko hapa leo kwa ajili ya kuongea na mwanamke mmoja, kumuelewesha na kumuelimisha kuhusu namna ya kujiajiri. Na yani asiwe na uzito kwake, hawezi kujiajiri na anaweza kutoka sehemu moja alipo kwenda sehemu nyingine.
Asante sana. Huyo ndo ni Lucy au Lucy Makeki, kama ulikuwa hujalisikia vizuri. Anaitwa Lucy Makeki. Makeki ya aina gani hayo anayatengeneza? Maana kuna makeki mengi. Kuna keki za shilingi 100, kuna keki za shilingi 20,000, kuna keki 15,000. Labda wewe utufafanulie vizuri, unapoitwa mama makeki, makeki hayo ni yepi?
Makeki ni kama jina tu, kwa sababu natengeneza keki nyingi nyingi, lakini natengeneza keki za aina mbalimbali, za harusi, natengeneza keki za send off, birthday, events yoyote tu unaweza ukatengenezewa keki. Kwa hiyo nikaona ni better nikajipa jina hilo Makeki. Naona kama nina beba jumla ya jina langu.
Nikikutazama kiuhalisia, we bado ni binti, si ndio?
Yeah.
Bado ni binti, na mabinti wengi ndoto zao kubwa sana ni kuajiriwa. Kwa nini wewe umeamua kujiajiri wewe mwenyewe na kujihusisha ni mwenyewe katika swala zima la kibiashara?
Upande wa mimi napenda sana kujiajiri. Na niliangalia ni kitu gani ambacho kitakuwa better kwangu, kwa sababu nilikuwa napenda sana keki. Hata hivi napenda sana kula keki. Na kwa hiyo nikaona ni better nijiajiri upande wa keki kwa sababu sherehe sherehe naweza kumanage. Kwa hiyo nikaamua niingie kwa habari za kujiajiri kwenye keki.
Asante. Watengenezaji wa keki ni wengi, ni wengi mno, wengi mno watengenezaji, na wamekuwa bekari nyingi sana, naona zimejajaa keki, lakini kuna maduka mengi mengi tu ambayo yamefunguliwa kwa ajili ya uuzaji wa keki. Unapataje channel za kuweza kuuza keki zako ikiwa wewe hauna hilo au una hilo duka?
Mara nyingi mimi keki zangu, business zangu nafanya online na natengenezea keki nyumbani. Lakini ninapata wateja kutokana na quality na ubora wa keki zangu. Yeah, kwa mtu akila keki yangu lazima ataniletea na mteja mwingine. Hapo hapo na manage hapo kwenye ubora tu.
Mm.
Yeah.
Haya, umeniambia kwamba kwa ubora wako na kwa utengenezaji wako, labda kwa mtazamaji wangu ambaye ananitazama sasa hivi kupitia Top Plus TV na kipindi hiki kizuri kabisa cha Tunu ya Mwanamke, ana ndoto na yeye anatamani kutengeneza keki kama unavyotengeneza keki. Keki inatengenezwaje? Tukiangalia hapa keki pap, tunaona tu imepambwa, imetengenezwa, imedesigniwa kwa mambo mengi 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 mengi. Keki kama keki, utengenezaji wake ukoje?
Utengenezaji wa keki ni rahisi sana. Labda shida kidogo katika upambaji, lakini ukijifunza napo unaweza pia. Kwa hiyo ukifundishwa, una vifaa, unaweza ukatengeneza keki.
Nataka sasa unitengenezee keki.
Yeah.
Yaani mimi ndo hapa sasa mwanafunzi wako, nipo tayari kabisa, nataka kujua keki inatengenezwaje, naandaa vitu gani, kitu gani na kitu gani mpaka itokee keki.
Sasa hapo keki ziko za aina nyingi. Kuna keki ambayo ni ya lemon, kuna keki ya strawberry, kuna keki ya chocolate. Kwa hiyo napo hivyo vifaa unaweka unaandaa kutokana na hiyo keki ya aina gani. Kwa hiyo labda kwa mfano tu niseme nataka kuandaa keki ya lemon, ndio? Kwa hiyo nitaweka hapo, nitakuwa na mayai 5, Nitakuwa na unga wa PPF ni basic zaidi. Ninakuwa na Blue Band, ninakuwa na ladha. Sasa ladha sasa ndo lemon sasa. Ehe. Alafu hapo ninakuwa na baking soda. Nikishakuwa na hivyo vitu na sukari nyeupe ni best zaidi kwa ajili ya kutengenezea keki. Kwa hiyo ndo naanza kumuelekeza mtu namna ya kutengeneza keki. Kwa hiyo ina procedure.
Ndo tunaanza sasa, ndo tunaenda, mimi ndo mwanafunzi naendelea kukusikiliza.
Okay, sasa nina vifaa vyangu hapa nishakuandalia.
Ehe, naanza na nini?
Ehe. Basi unachukua Blue Band na sukari. Unaipiga vizuri. Yaani nikisema kuipiga vizuri, ule mchanganyiko unatakiwa, inategemea unatumia mashine au unatumia mwiko. Ni better ukatumia mashine kwa sababu inatake muda mrefu sana.
Na kwa yule ambaye hana mashine ndo atumie mwiko.
Atatumia mwiko, ehe. Kwa hiyo anachanganya ile sukari na Blue Band mpaka inabadilika rangi. Maana yake ilikuwa kama njano njano, inaanza kuchange color. Ikibadilika rangi pale, sasa unaanza kutia yai moja baada ya moja. Hatuweki mayai yote. Kwa nini? Kwa sababu ukiweka mayai yote ile sukari inakuwa haiyeyuki. Kwa hiyo unapotia yai moja na kukoroga, yai moja na kukoroga, baadaye sukari inayeyuka. Ukishatia hapo mayai, ukimaliza yote unatia ladha sasa. Aidha umeweka vanilla, umeweka lemon au ladha nyingine yoyote. Ukiweka ile ladha, baada ya hapo unatia unga wako wa PPF ambao umetia tayari baking powder, unakuwa umechekecha kwa pamoja na baking powder. Unaweka. Pia unaweza katia maziwa, si lazima. Wewe ukihitaji unaweza katia maziwa. Ukitia maziwa napo unakoroga. Ukimaliza hapo, chombo chako unakuwa ushakiandaa kile cha kubekia. Unachukua mchanganyiko wako unamimina.
Huwa hawaweki amira. Amira ndo inatosha.
Ile baking powder peke yake.
Ehe.
Unachanganya kwenye chombo chako na huku unakuwa nani before dakika 10 unakuwa ushawasha oven yako ipate moto. Maana keki inaiva kwa ile heat, kwa joto kali, hapo ndio inaweza kaumuka. Kwa hiyo unachukua unaingiza kwenye oven. Unakaa dakika 45 au 50 inategemea. Kwa sababu moto unawezekana umeme unakuja mdogo, mwingine unakuja mwingi. Kwa hiyo dakika 50. Baada ya dakika 50 unaenda kuangalia. Sasa utajuaje kama imeiva? Unachukua stick ile unachovya katika keki, unaingiza. Kwa hiyo ukitoa, ukiona imetoka plain, hiyo keki imeiva. Ikitoka ina hiyo haijaiva.
Imegandaganda kidogo.
Kwa hiyo utaiacha tena kwa muda kidogo, then utaangalia.
Kwa hiyo muda maalum wa keki mpaka kuwa imeiva kabisa ni dakika 45.
Kuanzia dakika 45 kwenda mbele.
Kwenda mbele.
Yeah.
Haya, asante sana. Na mimi pia mtazamaji wangu, na wewe ambaye unatamani kupika keki na ulikuwa na ndoto ya kupika keki au ulikuwa unatamani kujua kupika keki, kwa darasa hili la dakika 5 nimekufanya nawe kuweza kufahamu namna ya upikaji wa keki na namna ya uandaji wa keki. Tutayafahamu mengi kutoka kwake Lucy au Lucy Makeki kwa siku ya leo ambayo tuko naye ndani ya Tunu ya Mwanamke kupitia TV yako bora kabisa nchini Tanzania, inaitwa Top Plus TV. Basi unakuwa unafundishwa mengi zaidi. Mwanamke jiamini, mwanamke unaweza, na mwanamke una uwezo wa kufika mahali mbali zaidi endapo tu utachukua hatua. Nirudi kwako tena Lucy. Umenielezea namna ya upikaji wa keki, nashukuru sana. Lakini hebu turudi sasa katika swala zima la utafutaji wateja. Umesema kwamba unatumia kunadi keki zako kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Je, kwenye hiyo mitandao ya kijamii unapata asilimia ngapi wateja kupitia kwenye mitandao ya kijamii?
Ninapata asilimia kama nasema yaani nusu.
Kati ya 50, 50-50 tuseme.
Hivyo.
Lakini nataka niangazie hapa kwamba kuna watu wengi wanahisi kwamba hawawezi, yani huwa hawatumii sana mitandao ya kijamii katika kutafuta au kutangaza biashara zao. Na wewe umenidokezea kitu kwamba umetumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kutangaza keki zako. Na hapo ndo napotaka kufahamu unatumia mbinu zipi kuweza kupata wateja. Je, kuna asilimia yoyote kubwa zaidi kupata wateja kwenye mitandao au ile communication ya watu, ile mjumuiko wa watu, mawasiliano na watu katika jamii yako ndio inakupa nafasi wewe ya kupata wateja zaidi?
Kuwa na mawasiliano mazuri na jamii, pia na kufanya business online kama vile Instagram, kumenifanya nipate wateja wengi sana kwa sababu yani the way unapoposti kazi zako, watu wanaangalia. Wanaangalia uzuri wa ile kazi uliyoifanya. Kwa hiyo wanapenda, wanaoda keki online. Kwa hiyo business za online zinasaidia mno.
Haya, tukirudi tena hapo hapo bado kwenye swala la utengenezaji huu wa keki, na labda kwenye masherehe na sehemu zinginezo ambazo unakuwa unapeleka keki, katika hizo keki zako, labda bei yake inakuwaje? Inakuwa bei ambayo inafanya mlaji kuendelea kukutafuta au bei zako zikoje?
Upande wa bei, bei zangu zipo kawaida mno. Ya Mtanzania yoyote au mtu yoyote anaweza kuzimudu. Ziko vizuri.
Labda kwa ngazi 3 au kwa ngazi 4 huwa unafanya kwa shilingi ngapi?
Kwa ngazi tatu ninafanya kwa 300,000.
Ngazi 3. Kwa kila keki moja ni 100,000.
Hiyo ni sherehe inategemea, sio yani keki bei inategemea ni keki ya aina gani. Kuna keki ya birthday bei tofauti, keki ya harusi bei tofauti, keki ya send off bei tofauti, na aina ya mtu anahitaji. Kwa sababu kuna mtu mwingine anakwambia anataka ngazi tatu, lakini anataka yani ipande, unajua. Kwa hiyo ukubwa wa keki ndio unafanya bei iwe juu.
Haya, mtazamaji wa Top Plus TV, asante kwa kuendelea kuitazama Tunu ya Mwanamke. Tutarudi baada ya mapumziko mazuri kutoka ndani ya studio ambayo inaletwa kwako na mdhamini wetu mkubwa kabisa Grace Product, watengenezaji wa bidhaa mbalimbali za asili hapa nchini Tanzania. Baki nami.
Naitwa Dr. Godrav Jafet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Hey. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal Shampoo, tumia Zoazoa. Grace Garlic tunayo, Honey Lotion tunayo. Grace Zoazoa Lotion, Grace Zoazoa Soap. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 Lotion, Zoa Zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sande Mjada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu.
Asante sana kwa wadhamini wetu Grace Product. Naamini umejionea mambo mengi sana kutoka kwao na umejifunza vitu vingi pia kutoka kwa wadhamini wetu, na naamini sasa utachukua hatua ya kutumia bidhaa zisizokuwa na viambata sumu. Na moja kwa moja kama ndo unawasha TV yako sasa hivi, hii ni Tunu ya Mwanamke kupitia Top Plus TV. Mimi naitwa Tina Mtua na ndiyo hosti wa kipindi hiki, na niko na mgeni wangu hapa anaitwa Lucy Makeki au Lucy Emmanuel. Leo anatufundisha kuhusiana na swala zima la ujasiriamali kwa mwanamke. Mambo ya mwanamke kuendelea kukaa nyumbani unasubiri tu mume alete, hiyo mbaya sana rafiki. Maana kesho na kesho kuta mwenzio akiugua ndani kalala chali, haujui unaanzia wapi. Lakini pale unapokuwa mbunifu na kufanya vitu mbalimbali, hakika hamtaweza kuadhirika wala kuaibika, kwa sababu mtaendeleza maisha tu vizuri sana. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuinua mwanamke, wewe ambaye umekata tamaa, unasema kwamba labda Mpaka mume aende kazini ndio upate kitu, au umeachwa na mumeo, au umetelekezwa, au umezalishwa, umeachwa nyumbani, alafu hujui wapi unaanzia. Kila siku umekuwa ni mtu wa kulaumu tu. Nafasi nzuri TUNU ya Mwanamke inakupa nafasi ya kuamka tena, ya kukung'uta mavumbi na kuendelea mbele zaidi. Lucy, karibu kwa mara nyingine.
Asante sana.
Haya, turudi sasa kwako kama mjasiriamali wa kike ambaye umeamua kujiajiri wewe mwenyewe na kuamua kufanya biashara yako kama ya keki uliyosema. Hebu turudi kwamba namna mazingira nyumbani, ofisi yako iko wapi?
Ofisi yangu mimi kazi nafanyia nyumbani hapo Tabata Kinyerezi. Ndio shughuli zangu nafanyia hapo. Kwa hiyo nikipata oda ninatengeneza, then nafanya delivery.
Una vijana wowote pale nyumbani unaosaidiana nao wakati wa uandaji wa keki au unafanya wewe mwenyewe tu peke yako?
Pale nafanya mimi mwenyewe peke yangu, lakini ninapokuwa na oda za harusi huwa nakuwa na wanafunzi ninawafundisha. Kwa hiyo huwa napenda kujifunza ni kwamba mwalimu anafanyaje. Kwa hiyo nawapigia simu kwamba siku fulani nitakuwa na oda ya harusi au ya send off, then wanakuja.
Kwa hiyo kumbe huwa unatoa elimu pia kwa vijana wengine ambao wanatamani kujifunza kutengeneza keki.
Basi. Yeah, nafundisha.
Unafundisha. Na mpaka sasa hivi labda una wanafunzi wangapi?
Na wanafunzi 7 ambao wameweza kujimanage, wako wanafanya shughuli ya keki.
Na Hongera.
Asante sana.
Na hao wanafunzi labda ambao tayari unao 7 au mpaka sasa hivi wanaweza kutengeneza keki wenyewe pia pekee? Ukimpa keki anaweza kutengeneza?
Yeah, wanatengeneza na wawili hivi na washaanza kutengeneza keki za harusi.
Nyumbani kwao au pale pale wakiwa chini yako bado?
Hapana, wako nyumbani kwao.
Wako maeneo ya kwao.
Yeah.
Labda turudi sasa kwamba kama binti, kama uko kwenye nyumba ya wazazi au uko kwenye nyumba yako binafsi?
Hapana, nimepanga.
Swali la uchokozi.
Nimepanga.
Yaani inamaanisha kwamba unakaa ndani ya familia ya kwenu au unajitegemea mwenyewe?
Yeah. Najitegemea mwenyewe.
Shukrani sana kwako kwa kuamua kujitegemea katika umri mdogo, maana wako wengine bado wako majumbani na wanaamini kwamba ukiendelea kukaa nyumbani labda utafanikiwa. Turudi katika changamoto za kibiashara. Hujawahi kukutana nazo kwamba unampelekea mtu keki anakuambia kwamba mimi sikutaka keki kama hii? Haijawahi kutokea kwako?
Imeshawahi tokea. Sio changamoto nyingi, lakini unampelekea mtu keki anakwambia labda jina sio hili. Jina tu umekosea herufi moja. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Unatakiwa utoke huko ulikokuwa, upigiwe simu uende kule ukabadilishe jina. Inakuwa ni changamoto. Lakini mara nyingi na kwenda kufikisha keki kwa mteja. Maybe mmekubaliana kiasi kadhaa, delivery labda nitakuletea kwa shilingi 3,000 au kwa shilingi 5,000, unafika kule inabadilika. Inakuwa ni changamoto kidogo, lakini tunaweza kuzimanage.
Okay, asante sana kwamba changamoto zipo kwa staili kama hiyo hapo. Labda sasa tuangazie sasa katika hizo changamoto ambazo unakumbana nazo kwa wakati ambapo unapompelekea mteja keki zako na kukuambia kwamba labda jina, unafanyaje fanyaje sasa? Keki inakuwa inarudi yenyewe au unafuta lile jina na kuandika jina jingine? Na hapo naamini kabisa kunakuwa na maandishi mengine ambayo yamewekwa. Huwa mnafanyaje hapo?
Ninapokuwa pigiwa simu, kwa hiyo nabeba vifaa vyangu. Ninaenda mpaka hiyo sehemu, naenda kubadilisha jina. Kwa hiyo nitafuta pale, nina vifaa vya kufutia. Unafuta, alafu then unaandika.
Kwa hiyo faida ni kubwa zaidi kuliko hasara.
Faida ni kubwa zaidi kuliko hasara.
Aha. Kwa hiyo hata na mimi unaniconvince nianze biashara ya keki, si ndio?
Ni nzuri sana. Utaipenda.
Asante sana.
Yeah.
Labda kwa wiki huwa unapata tenda ngapi?
Naweza nikapata harusi 2. Birthday napata nyingi sana kama 5, 6, 7, inategemea tu na upepo.
Kwa wiki tu.
Yeah.
Na kwa kila keki labda faida shilingi ngapi?
Keki moja inaweza kuwa na faida ya birthday labda 10,000. Keki ya birthday hiyo.
Faida ni 10,000. Kwa hiyo ukinunua vile vifaa vinakuwa labda vifaa kwa shilingi ngapi?
Na keki. Yaani mara nyingi sisi hatutumii mtaji, yaani pesa unaonipa ya advance mimi ndo nanunua vifaa. Yaani nikikwambia naomba hela advance, naenda ndo nanunua vifaa.
Na kwa mfano keki ya birthday huwa unauza kwa shilingi ngapi?
Kilo moja 30,000.
Kwa shilingi 30,000. Kwa hiyo 30,000 mtu akikupa labda 10,000, wewe ndio unaenda kununua vifaa.
Akinipa 15,000 anaenda kununua vifaa. Kwa hiyo ingine the rest inakuwa kwangu.
Kwa 15,000 ya kwako.
Eh.
Kwa kila keki moja ya shilingi ya kilo moja ni 15,000 faida.
Yeah.
Haya, mtazamaji, umesikia mambo hayo kwamba keki zina faida. Mimi nilikuwa nachukulia kwamba keki ni faida labda shilingi 5,000, kumbe faida kubwa hivi.
Yeah.
Unajaribu kunishawishi na mimi nianze kutengeneza keki. Asante sana kwako mtazamaji, lakini bado niko na Lucy Makeki. Amekuwa kidogo kidogo anakuwa kama ananibania fulani hivi. Mimi natamani kufahamu mengi kutoka kwake, anakuwa kama ananibania bania fulani.
Eh,
Lucy.
eh.
Lucy, hebu tuzungumzie mambo halisi kabisa. Kuna mabinti wako mtaani, kuna mabinti wengi ambao yani wako mtaani wanafanya biashara ya kujiuza na wanaondoa yani ile dhana ya kujiajiri au kufanya biashara ndani yao haipo. Wewe kama binti una lipi la kumwambia binti anayekutazama sasa hivi kupitia Top Plus TV?
Kweli kuna wasichana wengi wana tabia kama hizo za kujiuza, lakini nilikuwa nawaambia na kuwashauri kwamba haifai na haipendezi mwanamke kwenda kujiuza, kwa sababu kwanza kuna maradhi, pili jamii haipendezi katika jamii, hususan hata hao una wazazi, wazazi pia hawakuchukulii vizuri. Kwa hiyo ninamshauri kwamba ajiajiri. Unaweza ukajiajiri kwenye mambo mengi. Unaweza ukauza hizi rasta hivi, unaweza ukauza miogo, unachoma miogo. Labda unajishusha ukiuza miogo, na watu wanapata pesa sana kuuza miogo, kuchemsha miogo. Kwa mfano hata mimi wakati nahangaika kuhusu kupata, ninataka kujifunza keki, nikimfuata mtu ananiambia hela nyingi. Unahitaji hela nyingi na mimi pesa sina. Kwa hiyo kilichonifanya nikaona kwa sababu ninajua kupika chapati, ninajua kukaanga mandazi, bahati nzuri mamangu alikuwa ni mpishi mpishi. Kwa hiyo nikaa napika sasa mandazi, napika chapati, then napata pesa, nacheza mchezo. Napata pesa, nacheza mchezo. Napata kiasi, ndio napata sasa kipato. Sasa wapi utapata mtaji? Ndio mtaji napata hapo. Kwa hiyo nilipopokea ile mchezo, nikaenda kujifunza kutengeneza keki. Na sikukwamia hapo pia, nilikuwa najifunza YouTube, naingia YouTube. Nachukua daftari naweka hapo. Naingia YouTube najifunza, naandika, najifunza, naandika. Kwa hiyo ninawashauri kabisa, hii tabia ya kujiuza mdada haipendezi. Wadada tunaweza kujikwamua na maisha, yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine tu kwa kufanya ujasiriamali wa aina mbalimbali tu. Hata sandals unaweza kuuza viatu, unauza perfume. Kwa hiyo nawashauri wadada waamke na wajiajiri, wasijiuze.
Wanasema kwamba maisha ni kuchagua, lakini hivyo ulivyo leo ni matokeo ya jana ulivyoiandaa, na kesho yako inategemea na leo utakavyokuwa unaiandaa wewe mwenyewe mwanamke. Maisha ya mtu yako mikononi mwake mwenyewe na hatima ya mtu iko mikononi mwake mwenyewe. Yaani wewe ndio unaweza kaamua hatima yako iweje, maisha yako yaweje, yaani kesho yako iweje, ya kwako pamoja na familia yako. Na Tunu ya Mwanamke iko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaweza ukajaribu. Hata mtengeneza balbu alijaribu zaidi ya mara 10 na hakukwamia hapo tu, alijaribu, alijaribu. Na sio kwamba alienda darasani, la hasha. Aliendelea kujaribu na mwisho wa siku akaweza kutengeneza. Na hata wewe katika hicho unachotamani kukijaribu, kama alivyosema Lucy, kwamba unaweza ukaanza biashara ya mawaving, unaweza ukaanza biashara ya kukaanga miogo barabarani na ukauza, na biashara inalipa kweli kweli rafiki. Yaani kuna biashara inayolipa kama ya chakula. Nikupe siri, yani nikumegee siri, kwa sababu watu kila siku wanakula. Uongo Lucy?
Yeah, yes,
Kila siku mtu anakula, ni kila saa anakula, sasa hivi asubuhi anakula, mchana anakula, jioni, kwa sababu tumbo wakati wote linahitaji kula. Hebu jaribu, badala ya kuendelea kutembea barabarani au kuwaza namna ya kuwakamata vijana ambao wakati mwingine wanakupa shilingi 2000 na unadhalilishwa, unafanyiwa vitendo vibaya na vya kikatili. Tunu ya Mwanamke inakukumbusha kwamba maisha ni kuchagua. Chagua fungu lililo jema, jiajiri, fanya biashara, imetosha ulivyojiuza. Geuka sasa mwanamke au binti unayenitazama sasa hivi na kuamua kufanya kitu ambacho kitakuingizia kipato kiuhalali na si kilaana laana. Naweza nikasema hivyo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na Lucy, umetuambia labda umezungumza kuhusiana na mwanamke na umenipa siri hapa kwamba ulianza kwa ajili ya kutengeneza chapati. Ulianza kutengeneza chapati ili uweze kufikia maono yako ya kuweza kujua kutengeneza keki, yani kwenda darasani kujifunza kutengeneza keki.
Ndio.
Ili kugharimu shilingi ngapi kwa ajili ya kwenda kujifunza kutengeneza keki, na ulisoma kwa muda gani?
Ilinigharimu shilingi 300,000 tu. Na nilisoma kwa wiki 3.
Kutengeneza keki unasoma kwa wiki 3.
Lakini kupamba keki ni ubunifu wako wewe na yani kujiongeza yani. Unatakiwa ujiongeze, uangalie huyu kafanyaje, huyu anafanyaje. Kwa hiyo unajifunza zaidi. Kwa kule nimejifunza namna ya kutengeneza keki na aina za keki, lakini upambaji nimeingia YouTube. Nimejifunza YouTube.
Ulijifunza YouTube na ukaweza kufanyikiwa hivyo.
Kwa sababu najifunza YouTube na ninaangalia afu then nakuja kufanya kwa vitendo. Naangalia nimefanya kama ile nilichoona kwenye YouTube. Mwisho wa siku nakuja natoa kile cha kwenye YouTube, natoa kile kile.
Mtazamaji, kama unavyoona hizo keki zinavyopita hapo, huyo ndo Lucy Makeki kama anavyokuambia YouTube imefanya kazi. Unaona kuweka bando labda la shilingi 1000, 2000, unaona kazi, lakini faida yake kwa wakati mwingine tunaposhika simu sio kuchati tu, sio kutuma message tu, sio kuangalia fulani ameposti nini. Wakati mwingine unaweza kutumia simu yako kuingia darasani na ukapata vitu vingi zaidi vizuri ambavyo vitakusaidia kimaisha. Lucy, mimi nimefurahi sana wewe kuwepo ndani ya studio siku ya leo ya Top Plus TV. Lakini bado ninatamani kupata maoni yako kwa wadau na kwa watazamaji au wanawake wengine ambao wanakutazama kwa sasa hivi kuhusiana na swala zima la kiujasiriamali. Umesema kwamba kwa nini uliamua kujiajiri na vitu vingine vingine, lakini kuna mtu ambaye bado ni muoga, yani anaogopa kufanya biashara. Yamkini labda alishajaribu mara ya kwanza, alijaribu mara ya pili, na kila akifanya anapata hasara. Wewe umesimama na unaendelea mbele na umeweza kuwafundisha na wengine, una lipi la kuwaambia?
Mimi naenda kuwaambia kwamba watoe hofu ndani yao. Ukitoa hofu kila kitu unaweza ukakifanya. Na si kwamba sisi labda tukutane na changamoto. Tunakutana na changamoto mbalimbali, lakini changamoto haikufanyi wewe ukaua vision yako. Kwa hiyo unakutana na changamoto then unaendelea mbele. Kwa hiyo ninamwasa mwanamke yeyote ainuke, apambane, atoe uoga kwenye jambo lolote lile anataka kulifanya, ang'ang'anie mpaka afanikiwe.
Ng'ang'ana mpaka ufanikiwe.
Mpaka ufanikiwe.
Hiyo ni neno zuri sana.
Ya.
Hayo ndo ni maisha. Sio ung'ang'anie mume wa mtu.
Hapana.
Maana kuna wanawake wengine mahodari wa kung'ang'ania waume za watu, hawako tayari kutafuta kwao. Wao kazi yao ni kung'ang'ania, lakini kwenye biashara akijaribu kidogo tu, siwezi, siwezi.
Anakata tamaa.
Ni kweli, lakini kitu kingine pia kuna wanawake wengi sana wako nyumbani wanalia. Wako wengi sana nyumbani wamekaa hawana kazi. Yaani wanaamini kwamba mume ndo kila kitu. Yaani akili yake inawaza kwamba mpaka aolewe ndo afanye nini? Yaani yeye amemaliza shule, anachowaza sasa niolewe.
Hapana.
Wewe hapo ulipo vipi? Umeolewa?
Hapana, sijaolewa. Ila nina watoto ya.
Hujaolewa.
Nina watoto wawili.
Ila umeamua kujiajiri.
Ya.
Na kuna mwanamke mwingine anasema kwamba mpaka aolewe ndo, yani dhana yake iko kwa kwamba anamtegemea mwanamume. Anaamini kwamba mafanikio yake yako kwa mwanaume. Huyu naye unamwambiaje?
Hayo ni mawazo potofu. Alafu pia nataka niwaambie wanawake, yaani hakuna mtu ambaye atatoka huko atakupa mtaji vu. Ni mpaka pale mwanaume atapoona wewe umeanza yaani wewe ndo uanze kwanza. Kama umeanza kuuza vitumbua, lakini aim yako labda uuze duka au uuze nguo. Sasa vile mwanaume anapokuona unajitahidi kufanya kitu fulani, anajua kabisa huyu lengo lake sio kuuza vitumbua. Ameniomba anataka labda au akatengeneze keki, akajifunze labda 400,000 300,000. Atapata moyo wa kukupa ile pesa kutokana na kile unachokifanya kwanza. Sasa umekaa tu unasubiri tu upewe. Unasubiri tu mimi nasubiri mtaji au nasubiri pesa nikajifunze, haiwezekani. Kwa hiyo unatakiwa uanze na ulichonacho. Kwanza nini? Unaona unaweza kuuza genge, anza kuuza genge. Lakini vision yako unataka ukajifunze keki. Uza genge, baadaye utapata pesa, utaenda kujifunza keki. Na washauri kwamba waanze na ulichonacho kwanza ili wafikie ile vision wanaoitaka.
Na kuna wengine wamezuiliwa kabisa wasifanye chochote, yaani wasifanye biashara, wasijihusishe na biashara yoyote ile. Wameolewa lakini wamezuiliwa wasifanye hivyo vitu. Na anatamani kufanya kitu, anachukia ile hali ya kukaa nyumbani. Huyu unamwambiaje?
Ninamshauri tu kwamba kama ni mume anamkataza asifanye kazi, akae naye amueleweshe kwamba yeye kuto kufanya kazi kunamfanya familia mzigo mkubwa unaenda kwa baba. Kwa hiyo labda yeye anataka pale alipo atakuwa ni msaidizi wa baba. Nitakusaidia 1 2 3, nitafanya 1 2 3, mwanaume atamuelewa.
Kuliko kukaa nyumbani.
Kwa wanachotakiwa ni kumuelewesha mume.
Kumuelewesha mwanamume, amuelewe, atamruhusu tu afanye kazi. Na yule mwanaume akimwona kweli ana bidii na anafanya kazi na pesa inaonekana, kwani amkatalie? Atamruhusu tu ya.
Haya, mtazamaji wa Top Plus TV, lakini nirudi tena kwako. Kuna wanawake bwana wanafanya biashara, lakini hizo biashara wanazozifanya huwa hawaonyeshi waume zao pesa. Labda hiyo inaweza kuwa ni sababu ya wanaume kuchangia kuzuia asifanye kitu, kwa sababu hachangii chochote ndani, hafanyi chochote, hanunui chakula, hasomeshi watoto, halipi kodi ya nyumba, hachangii umeme, hachangii maji. Yaani hela yake yeye, ya kwake, ya mume, ya wote. Hii hapo inawezekana ni sababu eti.
Yes, inawezekana ikawa ni sababu, kwa sababu kama utakuwa uko nyumbani usaidii familia, umeme umeisha umeshindwa kununua, kitu fulani hamna umeshindwa kutoa, sasa mume ataona kazi unaofanya ya nini? Yeah.
Kwani kuna wanawake wengine wanastahili kama hii niliyoiuliza mie?
Yeah, hawasaidii nyumbani. Yeye anaona kama mwanaume ndo kazi yake hiyo. Kwa hiyo yeye hahusiki. Lakini kumbe mnatakiwa wote mshiriki kwa pamoja ili muweze kuinuka kwa pamoja.
Unahisi ni kwa nini huyu mwanamke yuko hivi?
Ni mfumo tu amejiwekea tu kwamba anatakiwa ahudumiwe. Lakini sidhani kwamba mwanaume anatakiwa afanye kila kitu. Unatakiwa uwe msaidizi. Na ndio maana mara nyingi wanakwambia ndoa za hizi zinayumba kwa sababu yani mwanaume unampa mzigo mkubwa sana, kwa anashindwa kuhandle familia. Majukumu mengi umempa yeye na still bado yaani utakuwa na mzigo mkubwa. Kwa hiyo lakini ukimsaidia familia na mapenzi yanakuwa moto moto.
Asante sana. Tukiwa tunafikia ukingoni mwa kipindi chetu kizuri cha Tunu ya Mwanamke ndani ya Top Plus TV. Niko na Lucy Makeki, mtengenezaji wa keki mashuhuri sana hapa nchini Tanzania au katika jiji hili la Dar es Salaam. Anatengeneza keki za maharusi, anatengeneza keki za send off, anatengeneza keki za kitchen party, ukitaka kitanda, si ndio Lucy?
Yeah.
Ukitaka kigodoro, ukitaka jiko la mchina, ukitaka kochi, yaani chochote unachokitaka wewe, hivyo vyote Lucy anavitengeneza, ili mradi tu umetoa oda yako mapema kabisa.
Kochi.
Labda turudi sasa moja kwa moja, mtazamaji anatamani kukufahamu zaidi na anatamani kuwasiliana na wewe, anatamani pia kuweza kupata mawasiliano yako. Wanakupataje kwenye swala zima la mitandao, Insta, Facebook na sehemu zinginezo?
Kwenye mitandao ya kijamii napatikana Instagram kama Lucy Makeki Bakery. Namba zangu za simu unaweza kanipigia au WhatsApp 0719 99 11.
Unaweza karudia tena namna ya kukufollow vizuri, ni kufollow ili niweze kupata hayo makeki na kuyaona vizuri.
Napatikana Instagram Lucy Makeki Baker dash Bakery, Makeki dash Bakery, atanipata hapo, au unapatikana katika namba zangu za simu 0719 99 11 91.
Kwa hiyo mtu andike Lucy Makeki.
Hapo napatikana WhatsApp pia. Pia napatikana Tabata Kinyerezi, kituo kinaitwa Shule. Ukifika hapo ukiuliza Lucy Makeki najulikana hapo. Mitandao ya kijamii Facebook napatikana kama Lucy Emmanuel dash Lucy Makeki. Ukinifollow hapo unanipata. Asante, karibuni sana.
Haya, kwa wale wanaotaka keki, mtazamaji, kama ulivyoambiwa na Lucy Makeki, kama nilivyotangulia pia kukuambia, usikose kujipatia keki tamu. Mimi nimeletewa hapa, nimeonja, hakika tamu kweli kweli, zina viwango, yani ina viwango vya TBS. Vimepimwa vikapimika, vitamu, yani ni vizuri, unatamani uendelee kuvila tu. Ukitaka keki ya maziwa, ukitaka keki ya chocolate, ukitaka keki ya lemon na zinginezo nyingi kama alivyozitambulisha yeye mwenyewe Lucy. Nikushukuru sana mtazamaji wa Top Plus TV katika kipindi hususani cha Tunu ya Mwanamke ambacho kinakujia kila Jumatatu saa 5 kamili mpaka saa 6 kamili. Asante sana kwa kushiriki pamoja nami, lakini asante kwa mgeni wangu mzuri Lucy Makeki. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Amina. Ubarikiwe.
Nakutakia kila la heri na wateja wamiminike kwako.
Amina nawe pia. Amen. Nimepokea.
Haya, na mimi nikushukuru pia mtazamaji wangu. Kumbuka tu kwamba Tunu ya Mwanamke iko kwa ajili ya kukuinua wewe mwanamke, lakini pia iko kwa ajili ya kufanya wewe mwanamke pia uweze kuwa kujitambua na kutambua thamani yako kama mwanamke. Ukiweza inawezekana, ukiamua unaweza kufika mahali Ambapo wengine wamefika. Hakuna mtu aliyezaliwa tajiri duniani, kila mmoja alizaliwa maskini, lakini bidii imemfanya kuitwa tajiri. Bidii yako itakupa jina jipya ndani ya maisha yako. Tina Mtua langu jina, tukutane wakati mwingine. Asante.